Je, waufahamu ugonjwa wa schleroderma? Ni ugonjwa unaoikausha na kuichubua ngozi pamoja na kuvila viungo vya ndani ya mwili wa binadamu. Lofty Matambo anayaangazia maisha ya msichana wa miaka 26 ambaye hajui hatima yake baada ya kupatikana na maradhi hayo yanayomgharimu 16,000 kila wiki kwa matibabu. Na huku ulimwengu mzima ukiadhimisha siku ya ugonjwa huu hii leo, Kenya bado haijaupa ugonjwa huu hamasisho wa kutosha, na hivyo basi ugumu wa kupambana nao.
Divina ni msichana mwenye umri wa miaka 26. Kwa miaka 4 sasa ameng'ang'ana kuishi na ugonjwa wa schleroderma. Kumbukumbu yaliyomfika mwaka 2010 baada kutoka chuoni bado ni changa kwenye fikra zake.
Lakini baada ya kumaliza masomo yangu ya chuo kikuu cha ualimu, ndio sasa nilianza kuhisi kuwa mwili wangu hauko sawa tena. Alafu singeweza kushika kitu, nasikia tu hiyo numbness inanisumbua.
Alizuru hospitali kadhaa ikiwemo ile ya wilaya ya Nyamira na Kisii Level 5.
Nilipimwa lakini hawakujua shida ni nini. Baada ya kurudi nyumbani walinipea painkillers tu.
Hakuchoka kukitafuta kilichomkosesha amani.
Wakaniambia shida yangu lazima wachukue blood test, waitumanishe Nairobi Aga Khan Hospital, alafu nirudi for the results. Baada ya wiki 2 wakaniambia shida ni schleroderma, na nikamuuliza kama inaweza pona, akaniambia hapana, hii utatumia tu madawa kwa maisha yako yote.
Punde kibarua cha kumeza dawa kila siku kikamwandama, dawa ambazo zinamgharimu 16,000 kila wiki, ila tayari maji yalikuwa yamezidi unga, kwani nywele zimeanza kung'oka, ngozi kuchubuka na mikono kuganda, siwezi hata kuoga wala kuzifua nguo zake mwenyewe. Inasemekana kuwa bado hakuna dawa ya kukiondoa kiini haswa cha maradhi haya. Daktari Paul Etau ni mtaalamu wa viungo, mifupa na misuli, kwa kimombo rheumatologist.
Sclero inamaanisha kukauka, derma ni ngozi. So sehemu muhimu ambayo mtu anaweza kuona ni ngozi. Na hii ugonjwa schleroderma kuna aina mbili. Kwa kimombo tunasema localized na systemic. Ni kama moja ya zile magonjwa tunaita autoimmune kwa Kiingereza.
Autoimmune ni hali inayojitokeza mwilini na kusababisha chembechembe za damu pamoja na viungo vya ndani kupigana na kulana vyenyewe. Hatima yake ni uharibifu mkubwa wa ndani na nje pia.
Ni ugonjwa ambayo inapata wanawake kati ya umri ya miaka 20 tuseme hadi miaka 50.
Iwapo unahisi na kuziona dalili hizi, fanya hima kumwona daktari. Ngozi kukauka na kung'aa zaidi, kujikuna kichwa kupindukia, ngozi kubadilika rangi kuwa samawati au nyeusi, koo kukauka na kupata shida ya kumeza, ukila unashiba haraka na vile vile kuharisha. Gharama ya utafiti ni 30,000, huku changamoto zaidi ikiwa ni uwepo wa kituo kimoja cha hospitali ya Kenyatta na wataalamu wanne pekee nchini Kenya na Africa Mashariki kwa ujumla, hali inayosababisha unyanyapaa kutokana na wengi kutouelewa.
I had a boyfriend who promised me that he will marry me. Sasa vile nilianza kucomplain about numbness, alafu anakuja kuniona, naona miguu yangu tu imeswell. Alienda akiendanga hata hakurudi.
Divina hukitembelea kituo cha ukandaji kila siku anakojiliwaza kwa kujaribu kuvinyosha viungo vyake, haswa mikono ambayo tayari imeganda. Wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya schleroderma, kilio cha waathiriwa ni kimoja tu, kwamba kukawe na hamasisho zaidi na vilevile matibabu yapatikane kwa upesi na kwa bei nafuu, ili wapate sababu ya kuishi na kuiona kesho. Chambilecho ni heri kufa macho kuliko kufa moyo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.